Nikasema mkutano huu ni wa baraka, na hizo mvua zinaashiria baraka kubwa za wiki hili la nenda kwa usalama kwa wote ambao wanarusha ndege zao, lakini viwanja hatuvioni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Yohana Mwangonela, nampenda Yesu, nimeokoka sawa sawa, sijabipu. Ni mume wa mke mmoja na watoto watano. Mtoto wangu wa tano wa mwisho ndiyo yuko ndani ya mitihani ya form 4 hivi sasa, mitihani inayoendelea ya kitaifa. Namshukuru Mungu ambaye amemjalia pia mke wangu ni mzima, yuko safarini Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu muhimu, lakini Bwana ametupa neema ya leo hii tuanze mkutano. Asante wana Serengeti, asante wana K4, asante wana Kyela, asante wa Tanzania wenzangu. Na tunashukuru pia hata kwa ajili ya jeshi letu la polisi linalosimamia ulinzi na usalama wa raia na mali zao kutupa kibali cha kuendesha mkutano huu kuanzia leo mpaka Jumapili. Na tunamshukuru Mungu ambaye ametupa taifa letu zuri la Tanzania ambalo limeruhusu injili kila kona ihubiriwe. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya taifa letu na rais wetu pia. Wengine ni mara yenu ya kwanza kusikia jina hilo la Mwangonela, lakini wengi wenu mnalipata vizuri. Na kama hujaniona, wakati mwingine tunakutana kwenye media, mitandaoni, lakini pia kwenye vipindi vya Mtetezi Wangu Yu Hai kila Ijumaa 96.1 Kyela FM. Bwana ametujalia na kutupa kibali hicho kwamba na huko nako pia tutumie nafasi tupeleke ujumbe wa habari njema za Yesu Kristo kwa mataifa yote. Jamani, haleluya. Nishukuru sana mchungaji wetu mwenyeji. Mwaka juzi nimeanzisha tawi hili mahali hapa na nikaanzisha matawi mawili kwa wakati moja, tena ndani ya wiki mbili, tawi la hapa na tawi la pale Maflasopo Nkuyu. Nashukuru sana mchungaji kwa kazi njema ambayo inaendelea mahali hapa pamoja na washirika wenzangu wa Kanaa wa Shilo. Tunaendelea kumwona Bwana, lakini nikasema sio vema nimalize mwaka huu. Mwaka jana sikurudi kutokana na majukumu ya kihuduma na nimekuwa na mizunguko mbalimbali ya kazi ya kiumisheni Ludewa, Sumbawanga na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Lakini mwaka huu nikasema Bwana nijalie nirudi tena mahali pale niwaone ndugu zetu wa hali gani na wana Serengeti na wana Kyela kwa ujumla wanaendeleje. Haleluya. Na wale ambao bado wangali kwenye vifungo, nikamwambia Bwana nisaidie, nenda ukawafungue kwa jina lako na kwa neema yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii wiki hili na wiki lijalo nitakuwa pale Maflasopo, lakini nikukaribishe katika wiki hili la mkutano. Bwana yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, uweza wake uko hapa, mamlaka yake iko hapa, utendaji wake dhahiri uko hapa. Jamani, haleluya! Ninampenda Yesu kwa sababu yeye hajawahi kuniacha. Daima amekuwa akilithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza na maajabu. Haleluya! Na mimi niseme tu, Bwana yuko hapa.
Na amini. Ukiamini utamuona. Haleluya. Ukiamini utamuona. Jamani, amina. Hakuna mahali Bwana aliponipa kukanyaga asionekane. Tumekanyaga mahali hapa mwaka juzi kufungua kazi rasmi, na nikasema atakayeshindana na kazi hii atakuwa ni sawa na mtu ambaye anaweza akapiga msumari na teke lake. Nikauliza yupo? Kaniambia hakuna. Nikasema kipiga msumari kwa teke lake nini kitatokea? Ataumia mwenyewe. Jamani, amina. Yesu hana mpinzani. Amina. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nikukaribishe Mwanakyela napokwenda kuanza mkutano huu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaufungua mkutano huu rasmi. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Bwana atawafungua. Sio Mwangonela atawafungua, no. Bwana nayemtumikia atawafungua. Naona hujanielewa. Sio Mwangonela wala sio jina la Mwangonela. Nasema hivi, Bwana atawafungua. Jina la Yesu Kristo Mnazareti li hai, lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka, litawafungua. Isaya 59 mstari wa 6 mpaka wa 7, mistari miwili. Nitasoma na ile sura ya 40 baadaye na sura ya 61 kitabu cha Isaya. Mstari wa 6 na wa 7. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jimbo la mfalme wa Babeli. Maandiko haya niliyoyasoma hapa yanahusiana na taifa la Israeli lililokuwa ni taifa linalomcha Mungu kwa miaka yote, na taifa hili limeanza na mtu mmoja aitwaye Ibrahimu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 unaona Mungu anamwita Ibrahimu atoke katika Uru wa Wakaldayo aende mpaka nchi ambayo Mungu atamwamuru kwenda. Na maandiko matakatifu yanasema hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa agano la Mungu kwa mwanadamu kuleta uzao mteule. Haleluya! Na ilikuwa ndiyo maandalizi ya kumleta Mwokozi kupitia Ibrahimu. Na baada ya taifa hili kuendelea kushikamana na Mungu na kuwa na ibada za kweli zilizo hai, wakasimama wafalme mbalimbali wakiliongoza taifa hili. Wengine walikuwa ni watu wema na wafalme wema, lakini baadaye wakainuka wafalme ambao wakawa ni wabaya na wakatenda mabaya mbele za Mungu. Na Walipotenda mabaya, hicho ndicho kikawa chanzo na kisa cha Israeli kuchukuliwa kuwa mateka chini ya mfalme wa Babeli, na wakachukuliwa kuwa mateka kwa sababu walimwacha Bwana. Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Asa. Huyu mfalme akaongoza taifa kuingia kuabudu miungu, na wakamwacha Mungu wakaanza kuabudu miungu, na hiyo ikawa ni kinyume cha Mungu na taratibu na kanuni za Mungu. Kwa hiyo mfalme Manase akalipotosha taifa la Mungu la Israeli, wakaanza kuabudu miungu mingine. Na baada ya hapo, utakapokuwa unaangalia kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 11, utaona jinsi mfalme Manase alivyolitumbukiza taifa la Israeli na likatiwa mikononi mwa mfalme wa Babeli kwa sababu ya ule uovu. Mungu akakasirika, Mungu akachukizwa na uovu, na ndipo akamwinua mfalme wa Babeli awateke, na wakawa mateka. Ndugu zangu, mateka hana raha, mateka hana furaha, mateka hana uhuru, mateka hawezi akafanya kitu chochote kwa hiari yake. Haleluya! Kwa hiyo wakatekwa, wakawa chini ya mfalme wa Babeli na wakatumikishwa, na wamekaa katika nchi ile wakiwa katika mateso miaka mingi, miaka mingi, na shida na mateso vikawapata, taabu zikawa juu yao, mahangaiko yakawa juu yao, maana wametekwa. Haleluya! Mfalme Manase akawatumbukiza Israeli kwenye hali mbaya, hali ikachenji, ikabadilika, mazingira yakaharibika, familia zikaharibika, maisha ya watu yakaharibika, maana hawakuwahi kuwa mateka chini ya mataifa mengine. Sasa tayari wameingia kuwa mateka, wameingia kuwa katika sura ambayo haikuwa yenyewe. Manase alifanya yaliyo maovu, akalitumbukiza taifa zima kwenye uovu. Haleluya! Nyakati 36 mstari wa kwanza, mstari wa 15 mpaka wa 20, utaona jinsi ambavyo watu wakaanza kumdhihaki Mungu, wakaanza kutembea katika maisha ambayo wakalidhihaki neno la Mungu na watumishi wa Mungu, na ndipo wakatika shida nzito na kubwa, kwa sababu wamelidharau neno la Mungu. Ilifika mahali Manase alipogundua kwamba yale yote yanatendeka na shida zile zinawapata kwa sababu wamemwacha Mungu, wamegeuka kuabudu miungu mingine. Ndipo alipolia na kutubu. Baada ya kutubu na baada ya kilio cha Manase, tunaona Isaya sura ile ya 40, Mungu anatuma ujumbe mwingine baada ya yale mateso, anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipolaluzwa patasawazishwa.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikilizeni, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia. Jamani, haleluya. Mstari ule wa 10 anasema hivi, mstari wa 10, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake pamoja naye, na ujira wake umbele yake. Mstari ule wa 18, maandiko yanasema hivi, mstari wa 18, basi mtamlinganisha na nini? Na mtanifananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi moja aliyeyeyusha na mfua dhahabu, huifunika dhahabu, huifunulia mikufu ya dhahabu. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua mti usiozaa, hujitafutia fundi mstadi wa kuisimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kusikia. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye aliyeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye aliyezitanda mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguaye wakuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halakutia mizizi katika ardhi. Tena awapulizie tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema aliye mtakatifu. Haleluya jamani, amina. 28 mpaka 31. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya! Na ndio maana ile sura ya 30 ya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ametutuma kwako. Huu ndio wakati ambao Bwana ametutuma kwako. Wako watu wanalia, wako watu wamechoka, wako watu wanazimia, wako watu wamehangaika, wameteswa, wamekuwa mateka mikononi mwa shetani. Lakini jioni leo sikiliza, Bwana ametutuma ili ya kwamba wale waliokuwa mateka waachwe huru mikononi mwa Bwana. Wale ambao shetani anawagandamiza usiku na mchana walale usingizi mzuri. Tumetumwa na Bwana ili wewe ambaye mapepo yanakutesa yasikutese tena, majini yanakutesa yasikutese tena, wachawi wanakuchezea kama mdoli, wanakuchezea kama mdoli. Tumetumwa na Bwana, wachawi wasikucheze tena. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa walipokuwa wako kwenye mateka, walipomlilia Bwana, walipomkumbuka Bwana, Mungu alituma ujumbe.
Kwa kinywa cha mtumishi wake, baada ya toba yao, baada ya kumtafuta Mungu, baada ya kumrudia Mungu, Mungu akamwambia, nenda waambie watulize mioyo watu wangu, watulize mioyo watu wangu, waambie wasilie tena, maana tayari palipokuwa pamelaluliwa panakwenda kutengenezwa, yale mabonde yanakwenda kusawazisha, palipokwaruzwa panakwenda kuponywa na kuwekwa sawa sawa. Haleluya! Umelaluliwa mama, kuna mambo yamekulalua, kuna mabonde yamekaa katikati yako, yako mashimo yanakutafuta uangamizwe, utumbukie humo. Sikiliza, jioni ya leo Bwana amenituma kutuliza mioyo ambayo imelaluliwa, kuganga waliovunjika mioyo. Sikiliza habari njema ya ufalme wa Mungu. Hatujaja kujionyesha, hatujaja kwenye madoido, hatujaja kwenye mashindano. Tumekuja kwa ajili ya mtu mmoja. Tumetumwa kwa ajili ya mtu mmoja anayeteswa asiteswe tena. Tumetumwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye halali usingizi, alale usingizi mwanana. Tumetumwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amekaa kwenye mateso muda mrefu, analia machozi. Bwana ametutuma kwa ajili ya huyo mtu. Tumetumwa kwa ajili ya mtu ambaye tayari amechimbiwa mashimo na hawataki amalize mwaka huu, na hawataki avuke 2023. Tunasema tumetumwa na Bwana ili ya kwamba wala ambao wamekuchimbia mashimo, mashimo hayo watumbukie wenyewe. Mashimo hayo wanakwenda kutumbukizwa wenyewe. Wewe Bwana anakwenda kukufungua. Wewe Bwana anakwenda kukupa neema. Wewe Bwana anakwenda kukupa usalama. Wewe Bwana anakwenda kukufunulia hazina ya ushindi na wokovu mkuu. Kuna watu wamekufunga, umekuwa mateka wao, wanakugagaza wanavyotaka, wanaishambulia na kuihadaa familia yako wanavyotaka, wako huru kufanya chochote. Lao ukiwa tayari kumpokea Yesu na kumkubali Yesu, njia zao tunazibroko, njia zao tunazifunga. Haleluya! Milango yao tunaifunga. Haleluya! Tunakwenda kuweka ulinzi kwako, tunakwenda kuweka neema kwako, tunakwenda kuweka kamanda manyota kwako, tunakwenda kumuleta kamanda manyota Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Amesema watulize watu wangu, waambie wasilie tena. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio kazi tuliyoijia Serengeti. Wanakyela mnisikie, Yesu ametutuma wafungwa wapate kufunguliwa, mateka wapate kuachwa huru. Nimesema mateka hayuko huru, na anafanya hata mambo asiyopenda kuyafanya, anapelekwa hata sikotaka, anafanyizwa mambo asiyoyapenda kwa sababu ni mateka. Lakini jioni ya leo Yesu wa huruma na wa neema ana haja na mtu mmoja kumwondoa kwenye mateka, kumletea neema na baraka na ushindi. Haleluya, haleluya! Sikiliza, nina uhakika na Yesu. Wachawi hawafurukuti kwa Yesu. Wachawi hawafurukuti kwa Yesu. Na mimi nasema wiki hii ni wiki la nenda kwa usalama. Hey, haleluya! Wakikatisha ovyo ovyo tuko nao. Wakikatisha ovyo ovyo tunawapa vipondo vya jina la Yesu, tunawapa vikong'oto vya jina la Yesu. Watangaziani popote walipo, wasimchokoze Yesu na wasishindane na Yesu, maana hana mpinzani. Amesema zaidi yangu hapana mwingine, mtanifananisha na nani?